Huyu shekhe kwa watu wake anawatangazia watu wake, yule shekhe na watu wake anawatangazia watu wake, huyu shekhe na watu wake anawatangazia wake wake, anawatangazia watu wake. Hii itakuwa ni vurugu, na jambo hili linaweza likapelekea yale mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa pamoja yakakatika. Na ndiyo maana hakuna aliyekuwa anatangaza mwezi wakati wa Mtume isipokuwa ni Mtume mwenyewe. Anamwambia, tangaza wewe, kesho watu wafutari au kesho watu wafunge, mwezi muonekane. Na kila mtu alikuwa akiupata mwezi kuuona, basi hamu yake, raghba yake authibitishe mwezi kwa kumpelekea Mtume Muhammadi habari kwamba ya Rasulullah, nakuthibitishia mimi mwezi nimeuona, watangazia watu wafunge. Hakuna mtu ambaye aliyemwendea Abubakari, hakuna mtu ambaye aliyemwendea Umari, hakuna mtu ambaye aliyemwendea Uthman ibn Affan ameuona mwezi wa kula au mwezi wa kufunga, na hali ya kuwa Mtume Muhammadi ambaye ndiyo topo, ambaye ndiyo bosi yupo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila zama zinakuwa na viongozi wake wakuu. Kila zama ni sawa sawa, unamkubali haumkubali, ndio kiongozi wetu huyu. Yeye ndiyo kapewa majukumu ya kuwatangazia watu Waislamu wafunge. Sasa huwezi kusema kwamba huyu kiongozi ni wa taasisi fulani, huyu kiongozi ni wa sehemu fulani. Hatukumchagua sisi. Kwani aliyemchagua Abubakarin baada